Yako ni nini? Unajua katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari ule wa kwanza, yule anayesikiliza nyumbani, kama una Biblia kaa kidogo angalau utusome wote kwa pamoja. Nashukuru wale walio mashambani. Nimeona watu wengi wamekaa, wameacha kufanya shughuli zao, wamekaa kwenye barabara wakisikiliza hotuba hizi. Nashukuru wale ambao wamesikiliza hotuba za Kaya na Familia, wamekaa kwenye kahawa zao, wamekaa kwenye migomba yao. Kaa huko huko unisikilize tumaini la maisha yako. Katika Mwanzo 1 mstari wa kwanza anasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini jamani? Mbingu na nchi. Kwa hiyo hapo mwanzo, kabla Mungu hajaweka kitu chochote, ameweka mbingu na nchi. Kwa hiyo mbingu ambazo tunaziona hazikuumbwa na mtu mwingine yoyote, wala nchi ambayo tunakaa kwayo haikuumbwa na mtu yoyote, isipokuwa imeumbwa na huyo Mungu ambaye analeta tumaini la maisha yako. Utakapomtumainia, tumaini hili la maisha yako ni huyu Mungu tunayemzungumzia, na ndiye anayesababisha wewe uwepo hapa, ndiye anayesababisha wewe uende kulima, ndiye anayesababisha wewe uende kusoma, ndiye anayesababisha ufanye shughuli za kila siku. Yeye ndiye anakuita katika viwanja hivi ili umsikilize, uwe na tumaini la maisha yako. Na hakuumba vitu hivyo kwa siri. Unajua kitabu kimoja kinaitwa Wakolosai. Kama utakuwa pamoja nami, nataka ufungue kitabu cha Wakolosai uone huyu Mungu anavyotueleza mambo yake ambayo aliyapenda wewe uyajue na wewe uyasikie, hatimaye wewe uweze kujumuika naye katika mambo yake hapa duniani. Wakolosai 1 mstari ule wa 16 hadi 17. Wakolosai, endapo una Biblia unaweza ukanukuu hiyo. Wakolosai 1 mstari ule wa 16 na 17. Anasema maneno haya. Wale walio na Biblia kama ya kwangu ni ukurasa ule wa 208 katika vitabu vya Agano Jipya. Wakolosai 1 mstari wa 16 na 17. Anasema maneno haya Mungu: kwa kuwa wakati yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi na sultani na enzi na mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Fungu la 17, naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Bwana anasema wazi na anatangaza kwa mbingu zote ya kwamba yeye ndiye aliumba vitu vilivyoko mbinguni. Ukiangalia mbingu unaona vitu vingi, unaona mwezi, unaona nyota, unaona jua, unaona na sayari nyingi zinaelea katika anga. Anasema yeye ndiye aliyeviumba, wala hakuna mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Akasema na unazoviona katika dunia hii, yeye aliyeviumba ni yeye. Anasema hakuna sultani, hakuna kitu chochote, hakuna utawala, yeye ndiye alivisimika, wala hakuwa na shida. Huyo Bwana ndiye anataka akupe tumaini la maisha yako, kwa sababu ndiye amekuumba, anajua tatizo lako. Tatizo lako analijua, wala usisumbuke kwenda sehemu nyingine. Wewe ukitaka tumaini la maisha yako, wewe mwendee huyu aliyeziumba mbingu na nchi, aliyeviumba vitu vyote, ndiye sehemu ya kukimbilia. Kitabu cha Isaya, hebu soma katika kitabu cha Isaya, ni mojawapo wa vitabu vya Agano la Kale. Kitabu cha Isaya, Isaya 45 mstari ule wa 18 na 19. Isaya 45 mstari ule wa 18 na 19. Nataka niende polepole ili uweze kuona tumaini la maisha yako linakuwa wapi, na huyu Mungu tunayemtumainia ana makusudi gani na wewe. Leo tunamtambulisha tu huyu Mungu ambaye analeta tumaini la maisha yako katika Isaya 45 mstari ule wa 18 na 19. Katika Biblia nilionayo ni ukurasa 779, Biblia hizi ndogo, ukurasa 774. Anasema maneno haya: maana Bwana aliziumba mbingu asema hivi. Naomba sikiliza sentensi hiyo anayoieleza Bwana. Anasema fungu la 18, maana Bwana aliyeziumba mbingu anasema hivi. Yaani tunasikiliza yale ambayo huyo Mungu aliyeziumba mbingu anachosema. Anasema kitu gani huyu? Anasema yeye ni Mungu, ndiye aliyeziumba dunia akaifanya, ndiye aliyeifanya imara. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ndiye yeye ameifanya imara. Hakuiumba ukiwa, aliumba ili ikaliwe na watu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Bwana alivyoumba mbingu, alivyoumba dunia, hakuiumba ukiwa, wala hakuumba, aliumba ili iweze kukaliwa na watu. Kwa sababu gani? Ameiumba imara. Alafu unajua mstari unaofuata anasema mimi Bwana wala hakuna mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anajitambulisha kwamba yeye ndiye Bwana wala hakuna mwingine, kwa sababu ni yeye aliyeviumba vitu vyote. Kwa hiyo ukitaka amani, ukitaka tumaini la maisha yako, hebu mshikilie huyu yeye aliyeviumba. Hebu mkabidhi mambo yako yote. Yeye ndiye anaweza kukufanya uishi maisha ya tumaini katika dunia hii ya dhambi. Kama ni hivyo basi, huyu Mungu alifanyaje? Katika Mwanzo 1 mstari ule wa 26. Mwanzo 1 mstari ule wa 26. Twende nami polepole, japokuwa muda wetu unakimbia, ili tuone kwamba huyu Bwana yeye alifanyaje. Mwanzo 1 ni kitabu cha kwanza kabisa cha Biblia. Kitabu cha kwanza kabisa cha Biblia, unaangalia karatasi ile ya kwanza, ameandika Mwanzo, unaangalia moja iliyo kubwa. Tunaenda katika mstari wa 26, tutasoma mpaka mstari wa 28. Basi huyu Mungu ambaye ameviumba vitu vyote katika dunia anasema hivi: Mungu akasema, na tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Fungu la 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wake Mungu aliumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawaambia, Mungu akasema. Fungu la 28, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hiyo hata wewe uliyekaa hapo, hata wewe uliye nyumbani, hata wewe uliye mashambani, na wewe uliumbwa na huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyo Mungu alikuumba na wewe, kwa sababu alisema niliumba mbingu na nikaumba na nchi, sikuumba ikiwa ukiwa, isipokuwa niliumba ili ikaliwe na vitu, na vitu mojawapo ni wewe ambaye anasema nilikuumba. Alafu akasema niliumba mwanamke na mwanamume.
Amina.
Mkuu wa kaya na familia alisema paliundwa kaya, ikaumbwa Adamu, akaja Hawa.
Biblia inasema wazi, aliumba mwanamume na mwanamke. Lakini kwa nini aliwaumba? Ili binadamu isikae ukiwa, ili ikaliwe na vitu pamoja na viumbe vyote alivyoviumba. Akaona kwamba nifanyeje ili mtu avitawale hivi vitu vyote? Akasema sasa ninaumba mtu ambaye anayefanana na mimi, ndiye ataenda kuvitawala vitu vyote ambavyo nimeviumba. Na ndio maana akasema ukatawale samaki wa baharini, ukatawale ndege wa angani, ukatawale vila vitu vyote vinavyotambaa juu ya nchi, ili viwe chini yako. Bwana aliviumba. Na huyo Bwana aliyeviumba vitu hivyo ndio anataka akupatie tumaini la maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitaka upate amani, upate tumaini la maisha yako, mche huyu Mungu aliyeviumba vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu Mungu alipomuweka huyu mtu alimpatia mambo ya kufanya. Nitaeleza kama mambo matatu tu hivi kutokana na muda wangu. Kwanza, alimpatia huyu mtu chakula. Akasema huyu mtu lazima asiwe kama mwezi, asiwe kama nyota, asiwe kama sayari tu, lakini huyu mtu lazima ale. Yeye akampatia chakula katika Mwanzo 1 mstari ule wa 29. Mungu ndiye alitoa vyakula. Kwa hiyo binadamu hajakurupuka tu akasema basi nakula mahindi, nakula ndizi. Bwana Mungu mwenyewe ndiye alimkabidhi. Katika Mwanzo 1 mstari ule wa 29 anasema Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chakula, Bwana akasema huyu mtu niliyemuumba nikamweka katika nchi, nikamwambia atawale kila kitu, lazima nimpe chakula. Akasema nawapa mche, nawapa matunda yaliyoko katika dunia ili muweze kuyala, ndiyo chakula chenu. Bwana alitoa. Fungu la 30. Na chakula cha kila mnyama wa nchi na cha kila ndege wa angani na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wanyama walivyoumbwa na ndege walivyoumbwa wa angani na vitu vinavyotambaa katika dunia, Bwana hajaacha hivi hivi. Na wao alivyomaliza kuwapa wanadamu aliowaumba chakula, akasema na hivi vinavyotambaa lazima nivipe chakula nao waweze kula. Na ndio maana akagawanya vyakula vya binadamu, akagawanya vyakula na vitu vinavyotambaa na wanyama, akavitenganisha. Kwa hiyo Bwana akaangalia ya kwamba lazima vifanyike hivyo. Na Bwana aliona, tazama, mambo yote aliyofanya ni mema. Kwa hiyo wanyama wa mwituni na ndege wa angani na kitambaacho cha nchi kilicho hai wakapewa majani na miche ya kondeni. Kwa hiyo wote hao wakapewa majani ya kondeni. Lakini Bwana hakunyamaza, aliona wampe binadamu makazi ya kukaa. Huyo binadamu, unajua, akawapa makazi katika Mwanzo 1 mstari ule wa 28. Mwanzo 1 mstari ule wa 28. Makazi yake anasemaje? Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai Kiendacho juu ya nchi. Kwa hiyo Bwana akaona kwamba huyu binadamu ampe makazi. Makazi yake yatakuwa wapi? Yatakuwa katika nchi aliyoiweka. Wazazi wetu wa kwanza Adam na Hawa waliwekwa katika bustani ya Eden, kwamba ndiyo makazi yao. Hawakujitungia, waliwekwa hapo na yule muumbaji wetu ambaye ni Mungu. Aliona kwamba wakae hapo ili waweze kumtukuza Mungu aliye makao ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana aliweka hapo akasema haya ndiyo makazi yenu. Kwa hiyo binadamu unapoishi usiishi kwa wasiwasi. Mungu unayemtumikia ndiye aliyekuweka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alikuweka, lakini Mungu alitoa ajira kwamba huyu binadamu nimemweka hapo katika nchi, ye atafanya kazi gani? Katika Mwanzo 2 mstari ule wa 15. Mwanzo 2 mstari ule wa 15 ni ukurasa wa pili tu kwenye Biblia yako ndogo kama hii mimi ninayoitumia. Mwanzo 2 mstari ule wa 15. Bwana anasemaje? Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katikati ya bustani ya Edeni ili ailime na kuitunza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alivyomwambia utakuwa katika nchi, akaona huyu mtu asikae tu na kuzurura katika nchi iliyomweka, isipokuwa ndani ya bustani hii, basi ailime na kuitunza. Nataka kuambia ndugu zangu, na ndio maana watu wanaambiwa wafanye kazi, na ndio maana serikali yetu inasema watu wafanye kazi, kwa sababu Bwana ajira ya kwanza aliyotoa ni kufanya kazi, ni kulima katika bustani ya Edeni. Bwana angekuwa na uwezo ya kusema weka tu hapa kula matunda, weka tu hapa fanya hivi, kula tu mbegu. Akaona binadamu asizurure, akamwambia fanya kazi. Na ndio maana tunasema fanya kazi kwa muda wa siku 6, fanya kazi usizurure, kwa sababu ndio kazi Bwana aliyotupa. Kwa hiyo Bwana ana vitu vitatu alivyovitoa. Chakula alitoa, baada hapo akatoa makazi ya huyo binadamu, baada ya hapo akatoa ajira za huyo mwanadamu ili aweze kuishi maisha bora katika ulimwengu tulio nao. Lakini huyu binadamu alipoumbwa alionekana na yeye aweze kuchangamana na watu wengine na viumbe vingine. Katika Mwanzo 2 mstari ule wa 18 na 21 na 22. Unajua hapa tunazungumzia swala la Adam. Kwa hiyo ndio maana mstari ule wa 18 kwenye Mwanzo 2 mstari ule wa 18 anasema Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Fungu la 21, muda wetu unaenda. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa huo ubavu wake mmoja akafanya nyama mahali pake. 22, na yule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akamfanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alivyomtengeneza huyu mtu, aliona awe na ushirikiano wa watu wengine, asizungumze na simba, asizungumze na chui, asizungumze na nyani, bali awe na mtu wanayofanana ili waweze kufanya ushirikiano wa hao watu. Kwa hiyo Bwana akaona pawe na mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tafakari, Adamu alivyoumbwa pale katika bustani ya Edeni, akawekewa kila kitu. Je, angeweza kuzungumza na ng'ombe? Angeweza kuzungumza na mbuzi au na kondoo? Isingewezekana. Bwana akaleta mahusiano. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mahusiano yameletwa na Bwana.
Amina.
Hakuna mtu yoyote ambaye ameleta mahusiano. Bwana mwenyewe aliyaleta mahusiano katika bustani ya Edeni.
Amina.
Fanya mahusiano, Bwana ameyakubali. Bwana Yesu asifiwe. Hata huyu Bwana aliyetuletea vitu vinne hivi anasemaje sasa? Unajua naenda kufunga sasa. Bwana anasemaje katika Isaya 42 mstari ule wa 8?
Kana kidogo tu, kwa sababu tunaenda kufunga sasa. Tutaendelea siku ya kesho na mada hii itakuwa inaendelea. Kumbuka, ni tumaini la maisha yako ndiyo tunaenda nalo, kwamba utakuwaje na maisha yaliyo bora. Tumaini lako unaloishi nyumbani kwako ni nini? Bwana anaendelea kutufunulia katika majuma haya mawili ya kuweza kujifunza maandiko haya. Isaya 42 mstari ule wa 8 ni ukurasa wa 770 kama una Biblia ndogo kama ya kwangu. Isaya 42. Isaya 42 mstari ule wa 8. Huyu Bwana alijitambulisha, anajitambulisha kwamba yeye ni nani. Katika Isaya 42 mstari ule wa 8 anasema, mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Anatangaza kwamba yeye ni Mungu, wala hakuna mwingine, wala hiyo sifa yake ya kuumba vitu, ya kuweka katika nchi hii na kuweka katika anga, hayo mamwezi, manyota, hatampa mtu mwingine, wala hatakabidhi sifa hiyo kwa sanamu.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Yeye mwenyewe ndiye anajitamka, anasema mimi ni Mungu, wala hamna mwingine. Nataka kuambia ndugu zangu mnaonisikiliza katika viwanja hivi na nyumbani na mashambani, kumbuka aliyekuumba ni yeye anasema. Anayekuweka katika makazi haya ni yeye anasema. Anasema hatakabidhi cheo chake kwa mtu mwingine. Kwa hiyo mtu mwingine yoyote hawezi akakupa tumaini la maisha yako. Yeye tu ndiye anakupa tumaini la maisha yako.
Amina.
Na katika viwanja hivi tunataka umtumainie huyo mtu anayekupa tumaini la maisha yako. Anasema yeye ni Mungu, hakuna mwingine, hakuna kugawa vyeo.
Amina.
Yeye ni Mungu, wala hajakabidhi mtu mwingine yoyote. Unajua katika Waefeso 4 mstari ule wa 6, Waefeso 4 mstari ule wa 6 anazungumza jambo lingine pale. Muda wangu umebakia dakika chache sana. Hebu nenda katika kitabu cha Agano Jipya, kitabu kinachoitwa Waefeso. Waefeso 4 mstari ule wa 6. Bwana anajitambulisha kwa mambo mengine pale. Kitabu cha Waefeso 4 mstari ule wa 6 ni ukurasa 201 katika wenye Biblia ndogo katika vitabu vya Agano la Kale. Ukurasa 201 katika vitabu vya Agano Jipya ni Waefeso 4 mstari ule wa 6. Mungu anasema hivi. Tuanzie mstari ule wa 5. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Fungu la 6, Mungu mmoja ni Mungu wa Baba wa wote aliye juu na yote na katika yote na ndani ya yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yeye ni Mungu, yeye ni Mungu aliye mmoja. Anasema hajajibagua. Yeye ni yeye tu wa kuabudiwa, ni yeye aliye mmoja, hachangamani cheo chake na watu wengine. Anatumaanisha hakuna vitu vingine vya kuabudiwa, hakuna miungu mingine ya kuheshimiwa, hakuna sehemu ingine ya kuweza kusema huyu ndiyo Mungu. Anakataa kwamba niliowaumba niliwaumba mimi mwenyewe, ni mimi ndiye nayeweza kuwatawala maisha yangu.
Amina.
Katika Isaya 45, kitabu cha Agano la Kale, Isaya 45 katika vitabu vya Agano la Kale ni Isaya 45 mstari ule wa 5 mpaka mstari ule wa 7. 45 mstari ule wa 5 mpaka mstari ule wa 7 ni ukurasa 773 katika Biblia ndogo, katika vitabu vya Agano la Kale, kurasa 773. Ukurasa 773, Isaya ni 45 mstari ule wa 6 hadi mstari wa 5 hadi wa 7. Bwana anasemaje? Anasema mimi ni Bwana wala hapana mwingine, zaidi yangu mimi hapana Mungu.
Unasikia fungu lakini Bwana anajitambulisha kwamba mimi ni Bwana wala hakuna mwingine zaidi yangu mimi, hakuna Mungu, hapana Mungu. Anasema sasa, kwa sababu hiyo nitakufunga mshipi ijapokuwa hukunijua, ili upate kujua toka mawio ya jua na toka magharibi ya kuwa hapana zaidi ya mimi. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine.
Amina.
Anasema fungu la 7, mimi naiumba nuru na kuihuluku giza, mimi nafanya suluhu na kuhukumu ubaya. Mimi ni Bwana niyatendaye hayo yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana anajitambulisha, anajiweka wazi kabisa ya kwamba yeye ni Bwana, hakuna Mungu mwingine, kwamba anakufunga mshipi ijapokuwa wewe hujawahi kumuona, lakini anakusimika ya kwamba usitegemee mwingine isipokuwa yeye. Anasema yeye ndiye analeta nuru, yeye ndiye analeta giza, yeye ndiye anafanya suluhu, yeye ndiye anahuluku ubaya, yeye ni Bwana anayetenda yote hayo.
Amina.
Kwa hiyo nataka kuambia ndugu yangu leo unanisikiliza, nakwambia umtumainie huyu Bwana aliye makao ya amani.
Amina.
Yeye ndiye analeta tumaini la maisha yako. Hakuna mwingine anayeleta tumaini la maisha yako isipokuwa huyu Mungu tunayezungumza katika viwanja hivi.
Amina.
Na huyu Mungu tunayezungumza katika viwanja hivi ndiye anayeweza kukuponyesha ugonjwa wako. Hakuna mwingine. Anasema ni mimi Mungu. Yeye ndiye amekuumba, anajua unaumwa nini. Ukiwa na tatizo, yeye ndiye anajua, hakuna mwingine. Hata ndio maana nasema kama ulikuwa unategemea vimiungu vyako vingine, umevisambaza, unaviabudu, vinakupotezea muda. Yeye ndiye Mungu wa kutumainia, kwa sababu yeye ndiye anaweka giza na nuru. Utasumbukaje na Mungu mwingine ambaye hawezi kukufanyia yote haya? Unajua katika Isaya 45 mstari ule wa 8, wakati kwaya inakuja kutuimbia, nataka utafakari katika maisha yako ya kwamba je, wewe ulishawahi kutumikia miungu mingine ukamwacha huyu Mungu ambaye anajitambua kila wakati? Unageuka sasa, geuza nia yako, geuza maisha yako. Mungu wa tumaini la maisha yako ndiye Mungu anayetamkwa katika jioni ya leo, na huyu Mungu wa tumaini la maisha yako ndiye anakwambia hakuna Mungu mwingine. Unajua katika fungu hilo la 45 mstari ule wa 22 Bwana anatueleza kitu cha muhimu pale. Isaya 45 mstari ule wa 22 ni ukurasa ule wa 774, ukurasa 774 vitabu vya Agano la Kale. Katika ukurasa 774 katika vitabu vya Agano la Kale unafungua ni Isaya 45 mstari ule wa 22. Sikiliza fungu hili tunapokuwa tunamalizia. Anasema, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu wala hakuna Mungu mwingine. Unajua ndugu zangu, unayesikiliza huko nyumbani, unayesikiliza ukiwa unafanya kazi zako, wewe unayesikiliza ukiwa hapa, Bwana anatoa angalizo ya kwamba nyie watu wote, sikiliza kusema, niangalieni mimi mkaokolewe. Kama unataka kuokolewa, muangalie huyu Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama unataka kuishi maisha yaliyo bora, maisha yenye tumaini, muangalie huyu Bwana ambaye anakutumainia. Anasema mkaokolewe enyi ncha zote za dunia, maana Mungu ni mimi, anasema wala hakuna mwingine. Unajua wakati kwa inatuimbia, tafakari maisha yako. Je, huyu Mungu ulimheshimu kiasi gani? Unaendaje naye? Ukifanya shughuli zako unafanyaje naye? Kwaya karibuni, Kwa wimbo huu, wakati huu watu wangu walio majumbani wanasikiliza wimbo huu, wanatafakari. Ulioko mashambani, tafakari ya kwamba unamtumainiaje Mungu.
Habari njema ya ukombozi, sikia ndugu leo. Yesu akuita leo, upate kukombolewa. Siku ya wokovu wako ni leo. Habari njema ya ukombozi, sikia ndugu leo. Akuita leo, upate kukombolewa. Siku ya wokovu wako ni leo. Siku ya leo huenda ikawa ya mwisho. Siku ya kesho huitwa